Taarifa kubwa ya uangalizi katika ulimwengu lakini pia na katika sayari yetu ya dunia ni kwamba familia ya wanasayansi maarufu wa kongwe kabisa, familia ya Albert Einstein, ambayo ni moja kati ya familia ambazo zimeingia kwenye rekodi kubwa ambazo zinaendelea kufuatiliwa hivi sasa, ni kwamba taarifa iliyopo kwamba inasadikika kwa jinsi ambavyo wameweza kufuatilia kwa umakini zaidi kwa chombo ambacho wameweza kukitumia, na unaambia chombo hicho kiliweza kupewa thamani kubwa na kiongozi aliyeweza kusaidia pia thamani hiyo kwa chombo hicho kuweza kupatikana, ambacho kipo kwenye survey na kipo kwenye kutafuta information. Je, ni kiumbe gani ambaye ameweza kutoka nje ya jua na kuweza kutafuta hitilafu ambazo zinaonekana kwamba zinaweza zikaidhuru dunia muda wote na saa yote. Ni kwamba tajiri Elon Musk ameweza kuchangia na kusaidia kwa kifaa hicho kuweza kutumika kwa familia ya wanasayansi wakina Albert Einstein, ambayo tunajua kwa uhalisia na historia ya mwanasayansi Albert Einstein tayari ameshafariki dunia. Ilikuwa ni mnamo mwaka 1959, lakini kwa this time ni kwamba bado imebakia tu ule ukoo ambao bado unaendelea kupambania kile ambacho kilikuwa kinaendelea kama moja ya sehemu ya kufikia malengo ya marehemu Albert Einstein. Kwa hiyo familia ndo kwa sasa hivi ipo kwenye upambanaji wa kuweza kufuatilia kuhusiana na kiumbe alien ambaye inasadikika kwamba muda wote na saa yote kunaweza kukawa na shambulio kubwa, kwa sababu unaambiwa kwa sasa hivi kumekuwa na majibu ambayo bado yanawachanganya na sayansi yao na familia ya Albert Einstein, kuonekana kwamba kuna aina ya chombo ambacho kinaonekana kwamba ni kama kimondo, lakini pia kumbe inavyoonekana kwa umakini zaidi na jinsi ambavyo wameweza kuangalia kwa kupitia chombo hicho kwamba bado wameshindwa kupata majibu kamili kwamba je, ni kimondo ambacho pengine kinaweza kikaleta hatari zaidi katika eneo fulani, ama pia inawezekana pia ikawa ni shambulio kutoka kwa ndege ya maalien ambayo inaweza pia ikavamia dunia muda wote na saa yoyote. Hiyo ni taarifa ambayo pia inaendelea kusambaa mbali mbali kutokana kabisa kwamba Elon Musk ameweza kuwa ni mwenye mchango zaidi kwa familia ya Albert Einstein ambayo ni familia ya wanasayansi maarufu hapa ulimwenguni, na kila mmoja ni mtu ambaye naweza nikasema kwamba hivi sasa ameendelea kuipa airtime na kuipa gap time hii taarifa, kwa sababu tayari wanasayansi wamesema, lakini pia hatuwezi tukawaamini 100% kwa sababu pia hata wao wenyewe hawana majibu kamili, bali wapo kwenye uchunguzi na wapo kwenye kutafuta taarifa zaidi. Kwa hiyo ni moja kati ya tetesi ambazo tumeweza kuzipata na pia tunawasilisha kama tetesi na sio taarifa kwamba ni lazima itatokea hivyo. Tuwekane sana, tuelewane vizuri.